What's up family, yopoko fresh kabisa popote ulipo, ni mwana mboka _255 kwenye mic, na siku ya leo nimepata nafasi ya kupiga story na Chawa wa Wizi. Leo tunaenda kujua yale ambayo tukujua kwake before. Mzee, mambo vipi?
Fresh brother.
Kama kaa mishe vipi sana, harakati nini?
Poa poa. Sana. Yeah. Fresh brother.
Yes, labda kwa majina ukuitaga nani vile?
Yeah, mimi naitwa Mr. Kunguru.
Mr. Kunguru.
Yeah.
Lakini sasa hivi wana wanakuita Chawa Wizi. Kwa nini umeamua kuwa Chawa wa Wizi Gang?
Yeah, sababu ya kwamba jamaa ni mtu wangu sana na pia anapenda kazi zake. Kwa sababu ni jamaa ambaye tumeaso wote.
Okay.
Uwaga mimi siimbi bro. Mimi naigiza lakini yeye anaimba.
Yes. Okay.
Then ni rafiki yangu ambaye namuelewa sana na kwenye kumpambania mziki wake wote tumefanya pale.
Yeah. Yes.
Lakini sema uwezo ndo hakuna. Unaona?
Yeah.
So nilivyoona kwamba jamaa anafanya na kuna ile mtu unamwona jamaa anafanya alafu anakosa mtu wa kumsupport bro, nikaamua kufanya kitu cha kawaida cha kumpushi kuhusiana na mambo ya chawa wake yani.
Yes. Na ni kwa nini haukujipa lile jina la kusema labda official supporter wa Wiz mpaka ujipe jina Chawa mzee wangu? Labda wewe unahisi, maana kuna wana ambao nishawahi kukutana nao wakasema da, ni kukosa aibu mzee, mtu anajiita Chawa.
Bro, mimi sio wa kwanza. Sawa? Kuna wengi ambao baadhi afu wakubwa kwenye industry ya muziki hapa Tanzania. Wapo wengi ambao wanajiita machawa. Chawa sio tusi. Lakini ni ile kwamba kumpenda mtu. Unaona brother? Yaani ukiamua kumpenda mtu sana, unaamua kuwa mtu wa kumpush. Kwa chawa ni mtu ambaye anampushi. Unaona? Chawa ni mtu ambaye anapush kazi ya mtu ambaye amemkubali. Basi. Lakini sio tusi.
Yes.
Yeah.
Labda kwenye zile harakati za uchawa, sawa. Naamini kuwa kwenye upande wa nyumbani hapa kuna vitu fulani ambavyo mtu lazima ujisetie, hichi hapa naweza kufanya, lakini hiki hapa siwezi nikafanya. Kama ulivyodai hapa Bongo wapo machawa wengi kama Baba Levo, Mwijaku, H Baba, vitu kama hivyo, sawa. Lakini in back days Baba Levo na Mwijaku walionekana kuvua nguo kabisa, kubaki kwenye taulo, issue ya kupromote ofisi fulani ambayo alipata. Labda kwa upande wako wewe kwenye njia ya kupromote kazi za Wiz Gang, sawa, inaweza ikafikia one day ukavua nguo zote ukabaki kwenye taulo kwa ajili ya kupromote kazi za Wiz.
Yeah, inawezekana bro.
Inawezekana.
Yeah.
Na ile imetokea nini one day mmepambana na Casco Boy ambaye ni chawa wa Follow. Mkono unaweza ukapigwa au mnakaa na kuyajenga, maana najua Wiz ashamtukana Follow tayari.
Unajua brother, niseme tu kwamba kwa mimi kukutana na Casco Boy, sawa? Akija vizuri tunakaa, lakini akiwa kwamba jamaa wangu hapa sawa, huyu hapa ni muziki brother. Na kusema kwamba mtu kusema kwamba mchafu ete follow, then mnaona wenyewe. Unaona? Alafu ni mtu ambaye amekuja kubadili muziki hapa nyumbani.
Yes.
Mpaka kikubwa saizi, yani ukipita hivi wizi au unadanganya bro. Kwa hiyo mimi kukutana na jamaa pale, akija kivizuri tunakaa fresh.
Okay.
Lakini akitaka kumuongelea jamaa wangu vibaya, tunaumizana bro.
Mnaumizana.
Yeah, kweli.
Lakini tunaelewa mziki, sawa, una mambo mengi sana na hauwezi kukubalika na watu wote, sawa. Kuna wale ambao walimuongelea vibaya Wiz na kusema kuwa mziki wa matusi anaofanya, matusi hapo tofauti, matusi ambayo Wiz anayaimba yanaeleweka paka na mtoto wa miaka 7. Labda kwa upande wako wewe una familia?
Yeah, mimi na family.
Una familia?
Yeah.
Bado ni familia ambayo tuseme baba, mama na wewe, au wewe una mke na watoto?
Mimi sijaoa bro.
Hujaoa bado.
Yeah, ila naishi na wazazi ambao tupo nao.
Hivi ngoma za Wiz zote unazisikiliza na Faza Maza mkiwa sehemu moja?
Yeah, anaweza bro.
Okay.
Alafu nazisikia.
Unazisikia?
Yeah.
Labda haijawahi kutokea day moja Faza pale aka comment, da, huo uimbaji mimi sitaki vitu kama hivyo.
Bro, kuna matusi ambayo mtu huwezi ukazungumza. Sawa? Kuna matusi ya aibu. Lakini ukisema kwamba kunguru wewe ni mrefu sana.
Yes.
Mimi ni mrefu bro. Ha? Una pua kubwa bro. Una pua kubwa really? Ni kweli bro. Unaona? Kwa hiyo ni matusi ya kawaida ambayo mtu unaweza kwanza kwa upande wangu naona sio matusi. Kwa sababu unaongelea kitu ambacho kipo.
Yes.
Yeah, kwa upande wangu wanaosema kwamba jamaa anaimba matusi sijui anatukana sana, hajafikia kwanza. Mimi nataka aongeze kidogo maana hajafikia.
Hawajafikia bado.
Hajafikia matusi.
Hivi kwenye upande wa Bimdadas ambao wanafanya vizuri kwa hapa nyumbani, labda mmoja ambao namkubali sana.
Ambao mimi namkubali Dogo Zuu.
Dogo Zuu.
Yeah.
Kwa nini Zuu?
Kwa sababu ni binti ambaye anafanya vizuri afu anapambana. Yeah, namkubali sana.
Yeah.
Na ni vipi ile issue au tuseme sakata ya kutoka kimapenzi na CEO wake ambaye ni Nyago iko poa?
Hapana.
Sio fresh.
Sina uhakika ila ninavyomjua jamaa.
Hauna uhakika? Yes.
Hapana.
Hapana.
Ile ni njia ya kumpromote kwa sababu kwanza yule mdada ni mtu ambaye anaipenda kazi.
Yes.
Na mtu ukiwa kwamba unapenda kazi kuna yani sio brother, unaweza ukawa kuna mtu ukawa naye ukaribu sana, unaona? Akakwambia bro, hiyo kazi mimi naipenda, unaona?
Yeah.
Naomba uniseti hapo, lakini unaona kwamba jamaa anaweza, inabidi nifanyeje, nimsupport.
Yes.
Kwa hiyo ile pale ni njia ya kumsupport mojawapo. Lakini kwa sababu wa watu urafiki wa mwanaume na mwanamke ukaribu wao ndo unafanya kwamba wawe wanaongea vile, ila sidhani kama inaweza ikawa hivyo.
Yes. Okay.
Yeah.
Tunaelewa kipindi ambacho Wizi aliweka verse au tuseme aliweka sauti kwenye ngoma Shy Ondela ambayo alishirikishwa na The Hip Hop Fire Hunters, sawa. Mle ndani alimtaja CEO wa Cables Music ambaye ni Emoda, sawa. Na kwenye exclusive interview ambayo nilifanikiwa kufanya na mshikaji, alisikilizisha audio ambazo waliongea na wakakubaliana. Lakini cha ajabu ambacho kinaendelea kuenea mtaani kwa speed ya 5G, I mean kuwa maneno ya watu, sawa. Wanadai kuwa lile bifu lilianza kama kutengeneza, lakini sasa hivi wawili hawa hawaongei inavyotakiwa. Anataka kumaanisha kuwa au walimwengu wanataka kumaanisha kuwa bifu ambalo lipo sasa hivi ni bifu la kweli. Labda wewe kama chawa wa Wizi ni mtu ambaye kidogo unavielewa vitu vya Wizi vizuri sana. Hii iko poa pia.
Unajua brother, kuna mtu unaweza unaamua kufanya kitu. Kwanza Wizi alimpigia simu. Yeah, alimpigia simu akamwambia mwanangu nataka nifanye kazi. Unaona? Jamaa akasema poa, oya mimi nitakujibu. Fresh nijibu.
Yeah.
Unaona? Ilikuwa ni kazi bro.
Yeah.
Unaona? Lakini kwa sababu uelewa wa mtu ukawa umeenda vibaya.
Yes.
Unaona? Sijui kama ndo ile kwamba ngome ikawa imeiti sana, kana kwamba ametukanwa sijui.
Yes.
Mimi simuelewi bro. Yaani simuelewi.
Umuelewe Emoda. Hivi kwa upande wako chawa kama chawa, sawa. Bifu inaweza ikaambukia. Nataka kumaanisha kuwa bifu ya Wizi inaweza ikaambukia upande wako kuwa Wizi kwa kuwa ongei na Emoda na wewe usiongee na Emoda.
Sasa bro, mimi naongea ili iweje? Anasaidia nini bro? Si.
Haiwezekani.
Hapana.
Sawa, kwenye marapa ambao tuseme kidogo kwa upande wako, sawa, ambao wanakushawishi tukiachana na Wizi, sawa. Pale yupo Dalton Homama, sawa. Yupo ndugu yetu ambaye ni KD Mnyama, okay, wote tunawapata hao.
Yeah.
Yupo Emoda, alafu yupo ndugu yetu Bikela. Nikisema Bikela nadhani umeipata.
Yeah, nakuelewa brother.
Okay, kwenye hizi mtu nne hapa mmoja mbona namuelewa.
Kumtoa nani? Kumtoa Wizi?
Tukiachana Wizi Gang.
Ambaye namuelewa.
Kwenye uandishi nini?
Bikila ni mkali brother.
Ni mkali.
Yeah, ni mkali.
Zaidi ya Emoda.
Ni mkali.
Bro. Serious?
Hebu angalia brother. Mtu unaulizwa sawa?
Yeah.
Hivi idea ya Notenda alileta ni nani? Bikila ndo ameleta ile idea.
Okay.
Unaona? Kwa hiyo
Lakini Emoda alidai kuwa kwenye ile ngoma ndio Bikela ndo alileta idea kuwa tuseme Uncle Nyambi, sawa, ndo alileta idea kuwa hii ngoma tufanye hivi, tufanye hivi, tufanye hivi. Lakini Emoda alidai kuwa kwenye asilimia 98 Emoda ndo alihusika kwenye uandikaji wa ile ngoma.
bro, nimeleta idea mimi.
Yes. Okay.
Sheria bro. Tuende kwenye masuala ya kuigiza sawa?
Yeah.
Kuna mtu, kuna nani, kuna story man.
Yes.
Mtu unaandika story. Sawa? Mimi nakuja. Au wewe unakuja brother, unakuja kuniambia, "Oya mwanangu, nataka tuandike story ambayo inahusiana na mambo yanayoendelea kambini."
Yeah.
Sawa? Umeleta idea yako. Najaza, lakini umekuja kunifungua nini? Akili. Kwa hiyo jamaa amekuja kufungua akili ya mtu.
Au sio?
Kwa hiyo ni mkali brother. Mtu anakuambia, "Oya nataka fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi." Alafu ukifanya unafanikiwa bro.
Yeah.
Ni mkali zaidi yako.
Ni mkali zaidi ya.
Yeah.
Labda ni lipi ambalo hatulijui kutoka kwa Chawa Wizi?
Chawa ni mtu simple brother. Alafu ni mtu ambaye tukiachana na mambo ya chawa, mimi ni mwigizaji. Nafanya kazi ya kuigiza. Pia waga naonekana kwenye video nyingi sana hapa kambini.
Yeah.
Kwa na mimi kuna watu ambao nipo nao nyuma. Lakini kwa sababu ya kuamua kumsupport jamaa yangu, ya nimekuwa chawa.
Yeah.
Ila nafanya kazi zangu na mimi.
Okay.
Okay.
Hivi inahitajika kiasi cha shilingi ngapi ili utoke kwa Wizi na uwe official chawa wa Cables?
Sitaki.
Utaki.
Kwa
Eti chitaki au sio?
yani haiwezi katokea bro.
Yeah.
Kwani mimi nilipo shilingi ngapi mpaka niwe kwa chawa, niwe chawa wa Wiz bro?
Okay.
Haiwezi ikatokea. Mimi nitakuwa kwake mpaka milele, mpaka uzeeni yani ikiwezekana kule.
Yeah.
Yeah, tunafanya kazi pamoja na Wiz. Yeah.
Labda una lipi la kuambia watazamaji wa Alobo Vibes TV pamoja na mashabiki wa Wizzygang ambao walikuwa hawajui kuwa Wiz ana chawa?
Yeah, niwaambie kwamba mimi ni mtu ambaye napenda wamsupport jamaa wangu na pia watufuatilie kwenye channel yetu na wajue kwamba kuna mtu sasa hivi amejitolea kumsupport nani?
Yes.
Wizzygang.
Okay.
Kwa hiyo Wizzygang sasa hivi ana chawa ambaye mnamuona hapa, Mr.
Yeah. Okay.
Kunguru.
Mr. Kunguru ndo chawa wa Wiz.
Yeah. Yeah.
Asante sana kwa muda wako.
Poa poa.
Asante sana kwa ambao ulikuwa nasi mwanzo mwisho. Ni Mwanamboka_255 kwenye mic. Nilikuwa na Chawa Wiz ambaye anafahamika kwa majina ya Mr. Kunguru. Make sure umesubscribe ili kupata update zaidi na kila utakachokuwa tukidondosha kupitia TV yetu pendwa ambayo tunadai kuwa ni fahari yetu, Alobo Vibes TV.